Na mpenzi mtazamaji wa Mwana Wekaya TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine, lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwk TV, karibu tena kwa mara nyingine kujiunga nasi katika kipindi chako kizuri cha Today Now. Hichi ni kipindi ambacho kinaendelea kabisa kupeperusha katika TV yetu MWK, ambacho kinasapoti vijana ambao wana kipaji cha uimbaji, lakini sio uimbaji tu, kipaji chochote kikiingia kwenye 18 Today Now napita nacho, ndo nakwambia sasa. Kwa hiyo kikubwa wana tumekutanana hapa, tunayo mengi ya kudiskasi. Kikubwa zaidi ni wewe tu wa kuendelea kuwa na sisi, lakini tu usikose kabisa kushare, usikose kucomment, lakini pia usikose kuwapatia watu wengine wapate kuona huo uondo, na kikubwa zaidi usikose kugusa lile button la kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu kila tunapoachia ingine new today. Kwa hiyo kikubwa zaidi wana tumekutanana hapa kwa sababu tunalo jambo tunataka tukusogezee wewe mtu wetu wa nguvu ambaye haujawahi kukaa nyuma ya nyumba, siku zote unakuwaga mstari wa mbele kutusapoti sisi. Bwana, nimekuletea kijana mpambanaji, kijana mwenye kipaji kizuri ambaye anataka sapoti ya watu wa Uvira. Wewe kama unamjua anaitwa nani? Anaitwa JUSTINUS.
Yeah, asante sana.
Karibu sana baba. Wewe mnyonge mnyonge uko unakaa mnyonge mbele ya kamera vipi?
Mi nipo poa, niko poa.
Uko poa.
Yeah.
Unapendeza sana.
Asante ndio.
Inaonekana siku hizi una hela.
Ela tunapambana tu.
Ndio, unapambana pambana.
Yeah, yeah.
Anaitwa JUSTINUS bwana, tuko naye kwenye mjengo wa MWK. Tunaendelea kabisa kulipeperusha ili hapa bendera la Today Now. Baada ya wewe kuwa na sisi hapa, labda tunaweza kushukuru kwanza kwa kuwepo kwako hapa, lakini ningetaka kuuliza, baada ya kusikiliza kwamba ulipata mwaliko uwe hapa kwenye MWK TV, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Na asante kwenu. Nilijihisi furaha sana maana ni kitu cha tofauti sana, maana kuna vijana wengi wanataka fursa, ila fursa imeangukia kwangu, nimejisikia furaha sana.
Ndio. Ndio. Okay. Na labda baada ya hapo usikia kwamba bwana kwenye Today Now utakuwepo pale, ulianza kujihisi nini ndani yako labda?
Nilianza kujihisi kuwa nimekubalika, nimekubalika na kuna uzito ambao ninao, inabidi niupambanie.
Okay. Ndio. Okay. Safi sana. JUSTINUS, wewe ni msanii ambaye unafanya muziki gani?
Yeah. Mimi nafanya R&B, yeah, fanya Afro pop, yani ni hivyo tu.
Unafanya R&B. Okay. Ndio. Safi sana. Tuanze basi nyuma. JUSTINUS lilikujaje kujaje? JUSTINUS ndo nani?
JUSTINUS ni Kilatini ya jina Justin, yani prononciation yao original ilikuwa Justinus.
Ndio.
Sasa mimi nimeigeuza kwa Kiingereza ili iteleze vizuri, ipendeze vile.
Justinus. Okay, ipendeze. Okay. Na jina lako la kuzaliwa unaitwa nani?
Jina langu la kuzaliwa naitwa Mugisho Luse Justin.
Mugisho Luste Justin. Kwa hiyo ile Mugisho Luste ukaitoa, kukabakia ile Justin. Kisha ile Justin ndio ukaibadili ukaiweka kuwa JUSTINUS.
Yeah. JUSTINUS.
Janja sana wewe. Bwana, huyu jamaa anaitwa Justin, lakini sasa yeye akabadilisha jina lake akawa analiita JUSTINUS. Unalijua hilo? Hicho kinaitwa ni Kilatini hicho. Watu ambao hawajafika Marekani hawawezi wakajua hilo. Sisi ndio tunalijua. Ya JUSTINUS.
Yeah.
Unajua baada ya kuja kugundua kwamba una kipaji kikubwa cha kuimba, mimi niliona basi nisikae kimya, nikutafute Ili tupate kujua mawili matatu.
Ndio.
Kwa sababu uliweza kufanya baadhi ya vipindi kwenye redio kama Nguvu za Uvira, ukafanya vipindi kwenye kama Uvira FM na wakina Samba. Lakini hata hivyo nilikuwa na ile hamu sana ya kutaka tuonane, nipate kujua nini kinachoendelea kwa upande wako.
Ndio.
Tukianza kifamilia, vipi ulianza mziki mwaka gani? Na je, una wazazi wote wawili ama ndio hivyo tena baba?
No, mimi na wazazi wote wawili, wote wapo hai.
Ndio.
Na nimeanza mziki mwaka wa 2018.
Okay, mwaka 2018.
Nimeanza.
Almost unaweza kuwa umeshakuwa na miaka mingapi kwa hesabu za haraka haraka?
Za haraka haraka naweza nikasema 5 hivi.
Miaka 5 sasa hivi. Okay. Na ulianza kuimbia hapa hapa mjini Uvira au kuna sehemu ambako ulikuwa unaimbia?
Nilianza kuimbia hapa hapa, nilianzaga mu studio ya Gabas.
Ndio.
Ndio nilianziaka. Mimi nikatokanaga na gisi vitu havikuwa vinabana, nilikuwa nasoma.
Ndio.
Nikaona niachane kwanza na muziki nisome kwanza.
Okay. Kwa zile safari za wanamuziki ambazo zinakuaga mpaka mtu aanze kuimba kwa sijui shule, aanze kuimba kanisani, wewe kwa mambo hayo haukupitaga?
Mimi nilipitaga ila sasa nilikuwa mu primaire njo. Mimi mu secondaire siku zabi focaliser sana puisque masomo ilikuwa iko tellement nguvu.
Ulikuwa naimbia wapi?
Mimi nilikuwa naimbia sasa ma proclamation ama masomo ile organiser ka événement naimba.
Ulikuwa naimba nyimbo za shule au nyimbo za Mungu ama nyimbo za kidunia tu hizi hizi ambazo
Kulikuwaga za shule zile ambazo walimu walikuwa wanatufundisha, na kulikuwaga zile ambazo ni za mimi mwenyewe naonga mwenyewe tu.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo kitu gani kilichokushawishi mwaka 2018 ukaanza muziki?
Kitu ambacho kimenishawishi, jua kitu ambacho kipo ndani mwako huwaga kifichiki.
Ndio.
Inabidi tu kinawaga tu kitoshe tu.
Ndio.
Ndio nilionaga ni jilance puisque niko na uwezo.
Okay.
Niko na sauti ya mzuri, na niandika mziki, naimba kwa. Inabidi ni lance hiyo kitu, niki expose kwa batu banisikie na mimi.
Okay. Na baada ya hapo, kabla haujakuwa mwanamuziki, ulianza kuwa shabiki wa nani ambaye alikupatia wewe ule moyo wa kusema acha na mimi basi nizame kimuziki moja kwa moja?
Kusema ukweli, mimi sina mtu ambaye ameni inspire kwenye muziki, sina. Ila mtu tu akifanya muziki mzuri, huwaga na usikiliza. Hata Uvira ukifanya muziki mzuri na huwaga na usikiliza, hata kwa comment naweza nika comment.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Okay, na kwa sasa unaweza kuwa umesha release nyimbo ngapi kuanzia mwaka 2018 mpaka kufika mwaka 2024? Unaweza kuwa ushaachia nyimbo ngapi au album ngapi?
Kwa haraka haraka ambazo zipo YouTube ni 2, ila huu mwaka utakuisha na sijafanya video.
Okay.
Ni video 2.
Okay.
Yeah.
Kwa kuanzia mwaka 2018 mpaka kufika 2024 bado ulikuwa hujatoa video na nyimbo zilikuwa bado hazijakuwa, maana yake miaka 5 sasa.
Nilikuwa na kilinibana sana ilikuwa ni masomo.
Okay.
Nilikuwa nachunga masomo ikiisha ndio nianze sasa pambania muziki.
Na vipi masomo umefaulu?
Nimefaulu.
Au umeachana, umekosa ukaachana nayo ukasema sitarudi tena kimuziki?
Sikukosaga. Sikukosaga, nilipataga. Tena mimi kwa kwanza.
Okay. Ulikuwa wa kwanza kwenye diploma wewe bwana?
Masomo yetu, mklasi yetu.
Ah, okay. Safi sana bwana JUSTINUS. Unajua safari ya muziki na mambo mengi sana, na mpaka kufikia kumaliza hatua yako ya school, basi kuna baadhi ya mambo mengi ambayo mtu anakutana nayo. Lakini pia kama kipaji kimo ndani mwako, basi kile kipaji hukuongoza ili ufikie yale malengo unayotarajia. Okay. Sasa hivi umeshakuwa na miaka 5 unatarajia kutoa video na tayari umeshakuwa na nyimbo 2. Nafikiri kwa hiyo miaka 5 tayari umeshakuwa na experience ya muziki wa Uvira. Vipi kwenye upande wako, changamoto ni zipi na faida ni zipi kwenye muziki wako?
Changamoto ni watu nao watu hawajanizoea sana, maana nakuaga na nikipost nyimbo YouTube unawaga wale ambao wanaangalia ni wadogo sana kile wananisikilizaka.
Ndio.
Ndio changamoto tu niko nayo ile. Hakuna tengine changamoto yenye inanisumbua.
Okay. Hiyo ndio changamoto inakusumbua.
Hiyo.
Vipi pesa za studio, video na mambo mengine?
Pesa za studio si tatizo, hata za video si tatizo, maana tunapambana.
Okay.
Juu hatuna occupation mbili, tukapambana tu ni muziki ili ufikie ile na eneo fulani.
Ndio.
Ndio.
Na vipi sasa kwa upande wa faida?
Kuhusu faida, hapo kwenye faida sijapata faida, ila na imani nitapata faida.
Okay.
Safi sana. Na kwa wale watu ambao wanaendelea kukomaa kwenye muziki licha kuwa kuna changamoto kama hizo za YouTube, unadhani kinasababishwa na nini mpaka uko na miaka 5 alafu watu hawajakuzoea kwenye muziki wako?
Ile inasababisha na yani watu wa Uvira hawapendi vya kwao. Sema tu kweli. Unakuwaga hata misishe wa Burundi, Tanzania, akilase nyimbo, unajua kutana mtu wa Uvira ndio anakuwa wa kwanza sana kipatia kipaumbele. Tandis que Uvira biko watosha manyimbo ni za mzuri, zinaweza sikilika kila fasi, hata uzisikiliza kwa papa na mama biko na muziki inaenda mia hata pata ile muda sana kwa kuiangalia.
Ndio.
Ndio tatizo inakuwa mtu mu mashabiki ya Uvira.
Okay. Na kwa nini watu wa Uvira hawajakujua? Licha kuwa unaishi hapa hapa Uvira, unafanya kazi hapa hapa Uvira, lakini unasema watu wa Uvira hawajakujua.
Unajua tatizo iko wapi? Unajua ukiwa msanii ni lazima ujitokeze kwenye matamasha ndio wakujue. Sasa mimi siendai kwenye matamasha.
Sasa kwa nini?
Hawalipagi pesa.
Wanani hawakupatiagi pesa?
Ambao wameandaa.
Sasa ngoja kwanza jamani, JUSTINUS. Ndio kwanza una miaka 5, japokuwa miaka 5 unasoma skuli, unasema skuli ilikuwa inakusumbua.
Yani
Si ndio? Skuli ilikuwa inakusumbua. Na kwenye matamasha nako bado ndio hivyo hajulikani. Alafu unataka hujajulikana ulipo, hajakuwa hajajua hata performance yako kweli.
Yani tuseme mwaka wa 2022 ndio nimeanza sasa muziki serious.
Ndio umeanza rasmi sasa.
Rasmi mpaka.
Sasa kama uko kwenye hali hiyo bado tunakuhesabu kama underground kwa sababu watu wa Uvira hawajakutambua.
Yeah.
Kwa nini unataka unalipo kwenye matamasha zinazoandaliwa?
Inatakiwa ulipwe mzee. Muziki ni business.
Muziki ni business sawa, muziki ni business. Kwa kama wewe ni muziki ni business, vipi utaanza kutaka kupata matunda aliyakuwa bado hujajulikana?
Yeah. Utajulikana tu.
Utajulikana kwa miaka inayokuja.
Utajulikana tu. Maana vitu ambavyo ninavyovifanya vinapendeka tu na nitajulikana.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe bado una uko kwenye ule msimamo wako kusema kwamba kwenda kwenye show ya mtu mpaka kuandalia kwanza.
Business. Maana nikienda studio nabeba pesa.
Okay.
Nikitaka kufanya video napana pesa.
Okay.
Sasa niende ku concert yako au nipe hata franga ya transport, sasa nenda fani kunichoke bure.
Okay.
Bora ningekala.
Kwa hiyo wewe na wewe si ni msanii.
Yeah.
Ukiandaa show na utapatia wasanii pesa.
Tawapa, maana ni haki yao.
Utapatia pesa.
Ni haki yao.
Kama unalika wasanii 100 wote utaeneza kwa pesa.
Taeneza maana No.
Wewe bwana acha uongo bwana.
Mimi ndio nimewaita.
Unaona huyu jamaa unamuelewa hivyo? Unamuelewa huyu jamaa kwamba yeye kwenye show yake akiandaa show yeye anasema atalipa kila msanii. Yaani atapa kama ni dola, yule atakayemwomba dola 50 atampa, atakayeomba dola 40 atampa, dola 20 atampa, dola 15 atampa. Na wako kuweza kweli.
Atampa. Maana ni haki yake. Maana uwepo wake ukiwa hapo hivyo. Tuseme kwa mfano, msanii wa Uvira akikuwa pale wanajulikana. Kemi. Mashabiki tano yake batakuya, batatu bangu wakikuya. Inakuwa kama we personnel. Si business inaingia vile, bale wakilipa kwa mlango narudisha franga yenyewe nilimpatia.
Sasa kama ukupata watu
Kama sikupata watu inapita vile, maana kwenye biashara kuna kuomba na
na ulilipa. Ndio unatakiwa ujue sasa hivyo. Kwa kama unakwenda kumsaidia mwenzako kule na we kuna siku yako kwamba utakuwa na hitaji, sio kwamba pale unaenda tafuta faida.
Maana biashara kuna
Kwa sababu muziki wa Uvira wewe bado tunaujua huu hapa. Sasa wewe muziki wa Uvira unalipa?
Haulipi.
Sasa kwa hiyo unataka umlipize msanii
Muziki wa Uvira ulipi, ila wasanii wa Uvira wanao kitu kia kujigamba sana. Unaweza kumwalika kwenye kitu anasema dogo tia pesa.
Wewe ushawahi kualika nani akakwambia kwamba?
Sijaalika mtu.
Sasa ukajuajuaje?
Tunaonaga na
Unaonaga kwa nani? Kwa nani?
Mimi na washikaji wasanii.
Washikaji okay, wasanii au washikaji zako. Kwanza mko mashikaji. Kama yeye aliwahi kualikwa kwenye show akakataa, yeye akaolikana naye akamwambia nipe mkwanja, yani akaamua kuletea hiyo ripoti. Si ndio hivyo? Sawa JUSTINUS, kama ni hivyo basi ni jambo la maana sana. Kikubwa ni pale ambako wewe mnasapotiana wasanii. Kwa nini wasanii wa Uvira mkwagi na umoja wa kusapotiana? Kama unapozungumza kwamba msanii na mwenzako anakualika kwenye show utaenda unatarajia mpaka upate pesa. Na ukiangalia muziki wa Uvira bado ndio huo huo tunaojua sisi. Vipi Uvira hamna huo moyo wa kusapotiana? Labda kitu gani kilicho kinakokuaga kiko baina yenu nyinyi?
Tuseme Uvira basanii mingi ni banafiki. Anaweza kuwa iko na kuongelesha. Nje inani nyuma mgongo ni mnafiki mwa nguvu sana.
Okay.
Ndio inakuwa na tu watu basanii wa Uvira.
Okay. Safi sana. Na sasa hivi tayari hizo nyimbo mbili ziko YouTube.
Ndio.
Na nyimbo moja inaitwaje?
Tatizo. Na nyingine ambayo ina siku 12 inaitwa Forever.
Okay, Forever. Okay, basi Ni vizuri sasa tuzangu tujue kipaji chako cha kuimba. Basi unaweza tukaambia kidogo kionjo chochote kile cha Tatizo and then utakuja kutumalizia na Forever, ili watu wanapoiona iko ngoma kale wataenda kuitafuta YouTube.
Yeah.
Basi twende kazi bana. Anataka kwenda kutupatia kapela kidogo ya ngoma yake inaitwa Tatizo. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, usitoke kwenye hicho kiti hapo, endelea kuwatch haka ka interview ili upate kujua nini ambacho tunakuletea. Bwana anataka kwenda kuletea kaneno kidogo tu, kadogo tu kuhusu hii ngoma yake inaitwa Tatizo, na sio tu kioo kidogo, yani iwe kabisa nyimbo mzee. Twende kazi baba.
Nilizani kwako nitadeka, umekuwa mubabe dia, masafi yamechafuka, umenilipa machozi dia, wewe ahadi zimevungunyuka, habari nazokuwa minaumia, umevaa uhalisia wa nyoka, umeniacha sababu nilikuangaikia, mina mapenzi basi ugonjwa imekosa kanesi nazima najiona mwenye mikosi oh. Wako hakika na umisi haki ya mapenzi yangu umeninyima, umenizarau kupitiliza, mateso mapenzi na ilima, usaliti umeukuza, tatizo kupenda na sahau kama nilikuwa na mpenzi, tatizo kupenda maumivu yamevuna.
Asante sana.
Nilipita.
Asante sana jamani. Hatari kangoma kazuri yako mzee. Forever nayo ikoje?
Mi maskini wa pesa, tajiri wa upendo, oh, toka uwepo wako we niko sawa. Wengi walinichosha, na kwa kukosa lengo, oh, mengi mazuri kwako we baby napaya, marudio yako yana amani, uchoshi kwetu haionekani, nasikia raha kuwa na wewe mami, acha ninawiri maana sipo shimoni.
Asante sana. Bwana, big up sana kangoma kako fresh sana.
Asante. Asante.
Bwana, hiyo ile ya kwanza uliimba ndio Tatizo.
Ndio Tatizo.
Hii ya pili hapa ndio Forever.
Ndio Forever.
Big up sana kabisa.
Asante.
Bwana cameraman, unaona jamaa anajua kuimba sana mshikaji wangu. Ukisikiliza kabisa hii ngoma hapa, kuna ngoma inaitwa Tatizo na kuna ngoma inaitwa Forever. Hizo ni ngoma ambazo mwamba iko nazo tayari ziko YouTube. Kwa cha kufanya tu wewe tu nenda drop wewe moja kwa moja uweze kusikiliza uondo. Kwenda kumaliza interview yetu bwana JUSTINUS. Sasa hivi una hizo ngoma mbili.
Ndio.
Tuko kwenye mwaka 2024. Matarajio yako ni yapi kuhusiana na matamasha, lakini pia na mambo mengine ambayo unaweza kuwa umeandaa kwa sababu ya kupatia mashabiki zako burudani nzuri?
Tuseme tu kweli kitu ambacho naandaa ni video ya ngoma mbili ambazo nita launch mwezi miezi. Tujua ambacho kitu naandaa hicho.
Okay.
Sina kingine.
Hauna kitu kingine unachokiandaa tofauti na hizo video tu?
Hizo video tu.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo kwa huu mwaka 2024 ni hizo ngoma mbili na video tu, a Forever na Tatizo, ama vipi kuna zingine project ambazo unaziandaa zitakazokuja?
Hizo ambazo zitakazokuja ndio nitafanya video.
Okay. Hizi kwa Forever na Tatizo audio.
Itabaki audio, itabaki audio zote.
Yaani hizo zingine project zinazokuja hapo ndio utakazozia.
Just
Kwa nini sasa ukaacha hizi zingine mbili?
Zote ni nyimbo zangu, ila na kuna nyimbo ambazo nimependa tu ziwe hivyo. Andalie ziwe na video.
Kwa hizi nyimbo mbili Forever na Tatizo ndio nyimbo ambazo umezitenga kidogo hazitakuwa na video.
Hazitakuwa na video.
Kwa hizo zingine ambazo watu hawajazijua ndio zitakuwa na video.
Ndio.
Tuambie maana ya kufanya hivi ni nini?
Maana ya kufanya Target yangu ipo maana watu wameshanizoea kwenye ma audio tu.
Au target yako iko vipi?
Nina audio mbili kwa na nataka nifanye video nayo.
Okay.
Nifanye video, wanizoee kwenye hiyo video afu tutarudia tena kwenye mtindo wetu wa audio.
Okay. Tuzungumzie basi kuhusu familia yako inazungumzaje kuhusu muziki wako? Je, wanakusupport? Kwa sababu tunazoea tabia za wazazi wetu wa Kiafrika bwana, mtu ukiwa mwimbaji ni vigumu sana kukusupport 100%. Au wanaweza kaanza kukusupport, wanaweza kaanza kukataa mwanzoni mwanzoni, lakini kufika Kiwango fulani wanaanza kukusupport. Sasa vipi kwa upande wako ukiwa bado kijana mdogo, hauko kwenye mambo ya kuimba, wazazi wanasemaje?
Unajua mdunia ama mfamilia haiko kila mtu ndiye anapenda ufanye kitu.
Ndio.
Huko wenyewe wanakuwa ni support na huko wengine wanakuwa ni support. Yaani ni hivyo tu. Yaani ila kwa asilimia kubwa ni watu wengi wananisupport.
Okay. Vipi wazazi?
Wazazi wananisupport maana hawakuwagi na kabaya. Nikisema leo nenda kwenye show usiku wananiambia uende.
Okay.
Yaani hivyo.
Na wanakusupport kimuziki moja kwa moja. Okay. Safi sana bwana JUSTINUS. Unajua kikubwa ni pale ambako tunapokuwa tunaona mazuri ya mtu na tunayatoa watu wapate kuyajua. Okay.
Ndio.
Basi kitu kingine cha mwisho sasa, tumezoea sana kukuona uko unaimba mwenyewe, hatuja kuona unafanya featuring na watu wengine. Vipi kufanya collaboration za hapa au za nje, vipi kwa upande wako? Maana yake tunakuzoea wewe mwenyewe tu.
Kwenye makolabo hapo bado. Bado, ila kuna nyimbo ambayo nimeshirikishwa.
Okay.
Nimeshirikishwa na jamaa mmoja hivi na Talent kwenye EP yake. Tu ndio collab ambayo.
Huyo jamaa anakaa wapi?
Anakaa Mrai.
Okay.
Mrai. Yes, siwezi nikamsema jina.
Ndio.
Eh, okay. Nishirikisha kwenye nyimbo yake.
Safi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutarajia hizo video mbili na audio na hizo zingine tuseme project mbili ambazo zinakuja tu ndio tutarajie.
Ndio.
Safi sana. Basi naweza nikakupatia opportunity ya wewe kushare na watu wako wa Uvira, uambie kitu chochote kile kuhusiana na mziki wako na mziki wa Uvira, unaweza ukawaambia kupitia kwenye mambo ya MWK.
Acha tu niwashukuru watu wote wa Uvira na waendelee kunisapoti, maana kuna vitu vingi watafaidi kutoka kwangu, na wasisahau kutembelea maplatform zangu zote, YouTube niko JUSTINUS, TikTok JUSTINUS, Instagram pia na page ya Facebook JUSTINUS.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Kuna jambo lolote unaweza ukashare nao lingine tofauti na hilo?
Na kuna kabisa.
Asante sana bwana JUSTINUS. Kikubwa na mimi nafurahi sana kukupokea hapa leo, na labda kwa mambo mengine naweza nikakualika tena tukafanya kipindi, lakini kwa sasa nimeridhika vya kutosha kwa sababu na ulikwenda kunifungulia na kujua nini kinachoendelea zaidi hapo. Labda kuna swali ambalo ningekuuliza sikukuuliza, unikumbushe nikuulize.
Sijui, labda umeuliza vyote.
Okay.
Ila kuna kitu ambacho haukuuliza ni kia mtu gani ambaye ananisimamia, ananiongoza.
Okay. Safi sana. Maanake ulisema kuhusu pesa, kuhusu nini, hauna support. Kwa labda ni vizuri ungesema basi anayekusaidia ni nani?
Kwenye hapo kuna mtu ambaye ananichangishia.
Ndio.
Kama itadependre ni 200 francs, anatia 100 francs. Mimi natia 100 francs.
Kwa mnasaidiana.
Tunasaidiana.
Kwa mnasaidiana, hakusupport. Mnasaidiana tu. Na kuna kidogo na mimi nina kidogo. Au sio? Ya kama kawaida. Asante sana bwana JUSTINUS. Bwana, nashukuru sana kwa muda wako ambao umeutenga, nashukuru sana kutufuatilia mimi na mshikaji wangu JUSTINUS. Tulikuwa hapa tunakuletea hizi stori zake za kazi zake za muziki. Bwana ni msanii ambaye ana kipaji, ukimtazama, ukimsikiliza, kwa ngoma zake zipo YouTube tayari, ni hiyo Tatizo pamoja na Forever ziko kule YouTube kwa na watu. Kwa nenda udrop wewe mwenyewe ukausikilize. Kikubwa zaidi bwana, jitahidi sana uwe na ule moyo wa kushare kila unapopata kitu tunapokurushia, usikuwe mbinafsi. Jaribu unapoona hichi kitu unaona sambazia wengine wapate kuona jinsi vile JUSTINUS ameweza kujieleza akiwa kama ni kijana wa Uvira ambaye anajitutumua kwa mambo yake ya kuimba. Bwana, mimi niite mtangazaji wako Eric Nelson ambaye ulikuwa na mimi, na kikubwa zaidi ni wewe ambaye unaendelea kutupatia support yako. Usikose kabisa ku comment, usikose kabisa kushare, lakini pia usikose kusubscribe, ujiunge nasi ili uwe kabisa uwe najiunga unapata kila tunapoachia kitu chetu. Lakini pia usikose kugusa alama ile ya kengele pale ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unapata notification zetu ili kila tunapoachia mambo mengine. Asante sana kwa kutusikiliza. Hii inaitwa MWK, habari ya mjini.